Sheha wa shehia ya Kinuni wilaya ya Magharibi B Unguja, uvumilivu umemshinda, aamua kutangaza vita rasmi kwa wahalifu wote waliozagaa katika shehia hiyo. Hayo yamejiri kufuatia kwa matukio mengi ya kihalifu yanayotokea katika eneo hilo. Hatimaye sheha huyo kuchukua hatua ya kuitisha mkutano wa wananchi ili kuzungumzia suala hilo. Akitoa ilani kwa wakazi wa shehia hiyo, hususan kwa wazazi, amewataka kushirikiana naye kwa pamoja ili kuweka amani na utulivu.
Kubwa zaidi ambalo nimewaiteni hapa, vijana hawa ni watoto wetu, na kama si watoto wetu ni majirani zetu, na kama si majirani zetu ni rafiki zetu. Sasa nawaombeni wananchi, munipe mashirikiano ili tuone ili jambo linatoweka. Si vyema unapita na simu yako na mkoba, yupo kijana ati kakamata panga anakuchukulia kitu chako. Sasa hili haliwezekani, na mkutano huu nimeuweka hapa makusudi kwa sababu tunayo maskani hapa ya Mtungujani. Hii maskani ni maskani ya CCM, lakini vijana wetu hawa pale ndio kichaka, wanaona ndio mwamvuli wa kujifichia. Viongozi wa siasa mpo, viongozi wa siasa mpo, hatutomuonea mtu huruma, hata awe yuko kwenye maskani ya CCM tutamkamata, na tutafanya hili kwa sababu tunataka usalama wa nchi hii uendelee kubaki, tunataka usalama wa sheria hii uendelee, hatutomuonea haya. Na ndio maana sasa nikawaita makatibu hawa wa vyama vya siasa.
Nao wakazi wa hapo wamekiri kutokea kwa vitendo hivyo, walifunguka mengi walionayo.
Mimi naunga mkono kwamba msimamo huu tuendelee nao, pamoja na kwamba mimi na mtoto mkorofi watu wengi wanamjua, lakini mwezi wa 4 yuko ndani, na nashukuru sana katika hili. Lakini ninachosema, kila anayefanya tatizo sheria ikimkamata isimpeleke siku moja akarejea siku ya pili. Tuangalie nini maslahi ya wananchi katika jimbo, kwa sababu kuna mtu anachukuliwa leo, kesho anatokea anarejea pale pale. Sasa kama tumeamua hili, tushirikiane katika hili.
Kwa kina Bwaksi kwa nyuma kuna vijana walimkamata pale, walikuwa wanamsokota na kumsachi ya kuwa alichokuwepo nacho chochote atoe. Alipoambia sina kitu, huna kitu, unatoka wapi? Hicho kikoba kina nini? Hakina kitu, mimi natoka mazoezi. Wakamwambia tunaomba huo mkoba. Waliuchukua mkoba wakaufungua, wakatafuta kila kitu, hawakukuta. Kumbe yule mtoto toke alikotokea michale kama ilimcheza, alikuwa na simu aliiweka kwenye kifua. Akasema huku ninakokwenda mbona naona kama siku nzuri sana. Alichukua simu akaiweka kwenye kifua, akatoka akaenda na kufika maeneo hayo hapo ndo akaja akatupe kikoba, hamna kitu. Unatoka wapi? Mimi natoka jimboni, natoka mazoezi. Haiwezekani mrembo kama wewe hivyo ulivyo alafu uwe huna kitu. Toa kile ulichokuwepo nacho. Sina kitu. Wakachukua mkoba wakaanza kumsachi naye mwenyewe, akamwambia vitu navyo lakini umeficha. Sasa tunataka tukuchome visu.
Ni kwenda kutafuta riski. Mara nyingi wanapoongea wahalifu wanaenda moja kwa moja kuhudisha, na kama muna mwanamke wanamkamata, timu nyingine wanawabaka, wanachukua watoto. Kwa hivyo mimi naunga mkono moja kwa moja jitihada zifuatiliwe vizuri, na vile vile wanaosiwe kwenda ndani siku mbili tatu.
Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akiwemo mwakilishi wa jimbo la Pangawe ambaye pia ni waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Khamis Juma Maalim, na katibu wa jimbo la Pangawe Simai Musa Simai, diwani wa wadi ya Pangawe Makame Pando Mgana, pamoja na diwani wa Magharibi B Thuwaiba Jeni Pandu, ambao wote hao waliunga mkono juhudi alizozichukua sheha wa shehia hiyo na kutoa ahadi ya kushirikiana naye kwa pamoja kuona tatizo linaondoka haraka iwezekanavyo. Kwa habari hizi usiache kusubscribe channel hii ya Zanzibar24 kujipatia mengi yanayotokea ulimwenguni. Tatu Juma, Zanzibar24 kwa habari na matukio.